Naitwa Dr. Mujuni Mutagwaba. Mimi ni daktari bingwa mbobezi wa upasuaji wa moyo, mishipa ya damu pamoja na kifua. Ni daktari katika hospitali hii ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Niko hapa kutaka kuwaeleza huduma mpya ambazo hospitali yetu imeanza kuzifanya na zingine itazifanya hivi karibuni. Huduma hii ni huduma ya upasuaji wa moyo, mishipa ya damu na kifua kwa maana ya magonjwa yote ya mapafu. Hospitali yetu imeendelea kuongeza huduma hasa katika eneo la upasuaji ikiwemo na huduma hii ambayo naielezea. Inafanya hivyo kwa kushirikiana na serikali. Imeongeza uwekezaji katika majengo, vifaa vya uchunguzi kama ambavyo mnafahamu kwa sasa tuna MRI, tuna CT scan, lakini pia na mitambo mbalimbali ambayo itatumika kwenye theater ambazo ziko karibia kukamilika. Huduma hizi za upasuaji wa moyo, mishipa ya damu pamoja na magonjwa ya vifua zitafanyika au zinafanyika kwa watoto pamoja na watu wazima. Kwa upande wa watoto, huduma hizi zinawafaa wale watoto ambao wamezaliwa na vilema kwenye mfumo wa moyo, mishipa ya damu, lakini pamoja na vilema kwenye mapafu. Kwa lugha nyepesi tunasema wale watoto wenye matundu kwenye moyo. Lakini pia huduma hii itafanyika pia kwa watu wazima ambao wanakuwa wana matatizo kwenye moyo, mfano matatizo ya valvu za moyo, matatizo ya mishipa ya damu inayokwenda kwenye moyo na matatizo mbalimbali ya mapafu na viungo vingine vinavyopatikana kwenye kifua. Huduma hizi, magonjwa hayo yote ni magonjwa yasiyoambukizwa, lakini pia huduma hizi zitawafaa wale wagonjwa ambao wamepata ajali na kuumia katika maeneo ya mishipa ya damu, moyo na kifua, wataweza kufaidika. Hapo zamani huduma hizi wagonjwa tumekuwa tukiwapa rufaa kwenda Dar es Salaam kupata hizi huduma. Kwa hiyo hospitali hii imeanza kuzifanya hizi huduma ambapo wagonjwa wa maeneo yetu haya ya Nyanda za Juu Kusini watapata unafuu wa kutogharamia gharama ya nauli, kuishi Dar es Salaam, kulipia hoteli na chakula. Wataweza kupata huduma hizi katika mazingira yao ya nyumbani. Hivyo hata wale ndugu wanaohusika kuwahudumia watakuwa na muda wa kwenda kufanya shughuli zao za kuongeza kipato, na watapata muda pia kuja kuona ndugu zao waliopo hospitalini, kwa sababu ni mazingira ya upasuaji huu. Kisababishi kikubwa kwa watoto mara nyingi ni vilema ambavyo wanazaliwa navyo, kwa maana ya matundu kwenye mishipa ya matundu kwenye moyo au virema kwenye mishipa yao ya damu. Upasuaji huu utawahusu wale watu wazima ambao wamepata magonjwa yasiyoambukiza kwenye mfumo wao wa moyo, kwa maana ya magonjwa ya valvu za moyo, mishipa mingine mbalimbali kwenye mwili ambapo inakuwa imeziba kutokana na mafuta kuzidi kiasi au magonjwa mengine ambayo yanasababisha kuziba kwa mishipa ya moyo au mishipa ya sehemu zingine za mwili. Lakini pia operation hizi zitawahusu watu ambao kwa bahati mbaya wamepata ajali na kuumia kwenye maeneo ya kifua, maeneo ya moyo na maeneo yote yenye mishipa ya damu. Upasuaji wa mishipa ya damu au upasuaji kwa jumla wa moyo, mishipa ya damu na kifua unafanyika kwa njia mbili au tatu. Njia ya kwanza ni upasuaji mkubwa ambapo kifua kinaweza kikafunguliwa kuweza kufikia kwenye hilo eneo lenye tatizo. Lakini njia nyingine tunasema ni njia ya tundu dogo, kwa maana ya operation zote za kifua au operation za mishipa ya damu au operation za moyo. Lakini njia nyingine ambayo ni ya kisasa zaidi ambayo nayo itaanza kufanyika hivi karibuni Ni njia ya kuzibua mishipa ya damu iliyoziba kwa kutumia tundu dogo sana kupitia kwenye mshipa wa damu ulio kwenye sehemu ya paja au sehemu ya mkono mpaka kufikia kwenye hilo eneo ambako mshipa umeziba. Huduma hii ni ya kisasa zaidi, mgonjwa hakai sana hospitali na anaweza kuruhusiwa baada ya muda mfupi, masaa 24 au 48, na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Hospitali hii imeendelea kufanya uwekezaji kwenye jengo maalum ambalo litakuwa linahusika na upasuaji wa aina hii au kwa jina la kitaalamu tunasema cath lab. Itawafaidisha hao wagonjwa, mfano waliopata matatizo ya TB. TB inaathiri sana mapafu, hata kama baadhi ya mtu anakuwa ameshapata matibabu ya dawa, lakini kuna athari zingine zinabaki kwenye mapafu ambazo zinahitaji afanyiwe operation, watafaidika. Lakini wagonjwa wengine wanaopata saratani ya mapafu nao watafaidika na huduma hii. Kwanza tunashukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kufanya uwekezaji kwenye huduma ya afya, sio tu hapa kwetu, kwa nchi nzima, lakini kwa upande wetu wa zoni hii tunashukuru kwa uwekezaji huu mkubwa unaoendelea kufanyika wa vifaa, lakini pia na rasilimali watu. Kama mimi binafsi nimefaidika na kupewa nafasi ya kusoma hii na kuweza kutoa huduma hii. Lakini pia uongozi wa hospitali kwa ujumla nao tunaupongeza kwa kuendelea kuona nia ya kuongeza uwekezaji ili huduma hizi za upasuaji ziweze kusambaa. Kwa wananchi tunatoa wito kwamba sasa wote wenye matatizo hayo ambayo nimeyasema wafike hospitalini kwetu. Sisi tunafanya kliniki za kuwaona wagonjwa kila siku, hata kwa wale ambao hawana muda wakati wa muda wa kawaida wa kazi, wanaweza kuja kutuona kwenye kliniki zetu za private ambazo zinaanza kuanzia saa 10 na kuendelea muda wote, na sisi tutawahudumia na kuwapa ushauri unaowafaa kwa ajili kwa kutegemea na matatizo watakayokuwa nayo. Kwa hiyo wananchi wote kwa sasa wa kanda hii mtumie hii fursa sasa kuweza kuja kupata huduma katika maeneo yenu ya mnayoishi.